Hii tunaishi mu hali ambao Biblia inatuambia mioyo zetu ziwe mweupe kama snow. Moyo wako ukiwa mweupe kama snow, hautakuwa na kinyongo, hautakuwa na roho mbaya na hautasumbuka. So hiyo ndio hali tunaishi ndani sahii. Kutembea tunajikaza mwa hiyo hiyo hali yetu, japokuwa sehemu mbalimbali ziko clean na zinaendelea kufyagiliwa. Unajua, ingekuwa kama snow inaweza kuwa mbaya ama inaweza zuia kitu yoyote, ndio ingekuwa shida. Lakini hata kukiwa na snow bado watu wanaenda kazi, watu wanaenda kununua chakula, watu wanaenda kwa activities zao. Sababu kwanza barabara zinashughulikiwa na government. Kuna zile ma snow remover zinaendelea kuremove kila leo na kufanya mabarabara kuwa clean. Tofauti na hiyo, wako pia na chemical ambazo watu hutumia sana sana kumwaga mbele ya mlango. Oh, sorry, kusudi usikwame hapo ndani. Unaona? So ukitumia hizo chemical unamwanga mbele ya mlango, mlango isikwame. So snow ikianguka juu yake ina melt yenyewe, na kila mtu sasa kwake unaendelea kufanya hiyo usafi yako ndogo ndogo, kujitengenezea njia nini hivyo. Na bado kuna hizo chuma kama hizo snow remover ambao wengine wale wako na hizo matruck wananunuaga wanaweka kwa gari yao juu asisumbuke. Lakini kila kitu ni white. Hi. You should use your phone to call her. She could hear faster than to scream on her. Yes.
I know.
Okay. No. So hali inaendelea tu kawaida na inakuwa tu ni hali ya normal. Ni kipindi kingine ambao lazima uzoee, lazima ukielewe na uweze kuishi nakyo. Sababu tofauti na hiyo utakwama kwa nyumba. Utakwama kwa nyumba na hautakuwa na kitu yoyote ya kufanya wakati huu. Na sio ati ni siku moja ama mbili. Na kulingana na hali vile iko, hii tunaambiwa ni introduction. Hii tunaambiwa ni introduction. So inamaanisha kutakuwa kweupe zaidi ya hapa. Kutakuwa kweupe zaidi ya hapa. Kila kitu sahihi ni white. Hata kile ambao kiligoma kuwa white, kile ambao kinaweza goma bado kitakuwa white. Unaona hii mti imekuwa designed in white and green. So utafikiri ni mti ambao imechorewa ama imetengenezwa kiivo, lakini hiyo ni Mungu ndio ameidecorate sasa. Unaona? Nikipiga picha nayo nasema Christmas tree. Nasema Christmas tree. So vile ni watu ambao wanasherehekea sana Christmas, na Christmas mara mingi inakuanga kwa kala tatu: white, green na red. So tukienda upande wa white, already snow isha cover, I think you can see. Tukienda upande wa green, tunachukua nature. Tunachukua nature. So tukienda upande wa red, Hapo ndio kidogo haijaingia. Kwa hiyo ikiwa sehemu kama hii Christmas inaweza ikawa considered kwa kala mbili. Tuchukue red, no, tuchukue green na white. Tuchukue green na white. Activities za snow ziko mingi na najua very soon zitaanza, the more inazidi kuongezeka. Morning. Na the more inaongezeka, na sisi pia tutaenda tukiwaonesha hizo activities, sababu nimejaribu kuuliza maswali hata kama sija kufikishia wewe kwa video pengine, na bado ni kitu ambayo naweza rudi kufanya hapo baadaye. Nimegundua watu wengi wanapenda snow sababu ya hizo winter activities, na wengine wengi nao hawapendi snow sababu ya baridi na hizo hali zake zingine zote. So ni kitu ambayo inagawanyika mara mbili. Kuna wale wanapenda na kuna wale hawapendi. Na wakati wa snow lazima ukuwe na viatu ama trakta kwa miguu, bulldozer. Lakini kawaida tu hivi viatu za kawaida huwezi ukatoboa, huwezi ukatoboa. Itakuingizia snow kwa mwili ambao ni baridi, na bado unaweza ukaslide ama kuteleza. Na unajua ukiteleza uko na risk ya kuanguka. Sasa ndio utaanguka ndani ya hiyo baridi, utaanguka ndani ya hiyo baridi. But tunashukuru Mungu sababu anatupea mvua, anatupea snow, na ikihitajika jua bado atatupea. Sasa hiyo ndio snow, unazidi kuienjoy, unazidi kuiona.